Masharafu akome mara moja kufuatilia mtoto wa watu. Gigy Money anatafuta pesa zake. Alianza kuuza chupi mtandaoni Instagram na zikakiki, na akawa mfanyabiashara mkubwa, mara akawa video vixen, mara msanii wa kuigiza, mara ana ngoma, anajitafuta. Sio yeye anatikisa maziwa ziwa kubwa. Yeye alichukuliwa kama comedy au kama fulani hivi, kama kituko, akawekwa kwenye video pale, watu wakashangaa, hii ana ziwa gani huyu?
Kwa kilichofanya trend ni maziwa.
Ni ziwa
Ah, ile itakuwa ziwa Nyasa au Tanganyika.
lile, ziwa likija kushuka lile, na sijui atafanya kazi gani.
Atakuwa kashaisha thamani mjini.
Mimi bwana, nisiongee sana, ujumbe ushafika.
Kweli nashukuru sana kwa time yako.
Ya mi ndo kiboko ya wajinga, narekebisha. Sema ukweli, ukweli ukulinde.
Na huo ndo hip hop.
Sawa kabisa. Ya natamani sana watu wote wenye akili kama mimi wazungumze ukweli, wasianze tu kushabikia ugomvi sio kwa na maana, trending za kijinga jinga. Yaani mtu anatafuta nyota ya Gigy naye apitie humo. We hujaona kwamba anamtafuta Gigy ili apande? Anajua Gigy yuko juu,
Na Gigy hajajibu, angemjibu angempa kiki.
angempa kiki. Gigy ana akili. Gigy juzi tu kaenda Kigamboni Nolasco pale.
Na kaolewa sasa hivi, katulia.
Ya Nolasco pale kapiga bunge la show. Show kali.
Ndio.
Sasa utaniambia nini Gigy?
Ah, safi. Mpenzi mtazamaji wa Mipazo Media, leo tupo na Dudu Baya wa Mchongo Mamba. Tupo naye hapa 24 tupo naye hapa leo anatuchana, sijui leo anamchana nani ndugu yangu. Unamchana nani leo?
Bwana, mimi nataka nizungumze na Masharafa. Masharafa.
Sharafu.
Masharafu eh? Bwana mpaka na chapia. Masharafa,
Masharafu.
Masharafu eh?
Ndio.
Masharafu ana kama yani amekaa kama muuza ubanda vile. Kama muuza ubanda, taratibu zake sio nzuri. Kwa sababu yule hauzi tu wa dada, anauza mpaka vidume. Yaani ukisikia mtoto wako anapumuliwa, mtoto wako sijui ni shoga, muulize Masharafu.
We kweli?
Muulize Masharafu atakwambia.
Kwa tukitaka kujua wanapumuliwa ni kwa Masharafu.
Mimi Dudu Baya sipendi kuongea uongo. 24 hours nazungumza true story. Masharafu anauza wadada mpaka wakaka.
Ah, hii mpya nilikuwa sijaijua.
Sasa hiyo chukua. Huo gomvi gomvi wao, mara uchawi, mara wanarogana na nani yule
Nani Ugigimane?
Gigy Money. Sasa wewe ukiangalia hapo Gigy Money na Masharafu, nani mchawi?
Sijui hapo nani mchawi sasa.
Masharafu ana kipaji gani?
Hana.
Hamna kipaji. Ubabaishaji wa kutikisa maziwa, umeona kipaji?
Sio kipaji.
Oh my God, kutikisa maziwa sio kipaji. Kutikisa maziwa ni ngoma tu ambazo wanacheza Usukumani kwetu Mwanza. Mwanza wanacheza wamama wanatikisa maziwa. Leo yeye iwe kipaji? Gigy Money anaimba, anaigiza,
Ndio. Ndio tunaona.
Queen video queen.
Ndio.
Yule mchawi Masharafu anamroga mwenzake mpaka kulalamika vile, maana yake kuna shida.
Analoga wenzake.
Kuna shida. Mimi Mamba 24
Na ana waganga.
yule unaweza ukakuta hata na misukule ndani kwake yule
Wacha we.
anawafuga kwa sababu taratibu zake sio nzuri. Mazingira ambayo anavukavuka ni kujipendekeza pendekeza tu, mara anataka vijana, mara anataka wazee. Sijajua mfumo wake wa maisha anapatia wapi hela.
Sasa hivi nasikia anamlea Mose Iyobo.
Mose Iyobo naye atakuwa ni mpumbavu, hana akili. Mose Iyobo kalelewe na mtu mwenye miziwa kama Mwicha. Mwicha kwetu kuna Kuna miti fulani iko mapolini inaitwa mangwicha kwa Kisukuma. Sasa namfananisha kama hayo madude mabapa hivi. Sasa mtu mwenye maziwa kama yule ndo akakukerembesha wewe akuweke ndani kweli? Ana hela gani Masharafu?
Labda kwa hao wadada wanaosema wanaowauza.
Watampumulia yule.
Kweli?
Watampumulia yule mfanya biashara yule. Kila kitu kwake ni biashara, ni business.
Da, kubwa hii.
Watu waliongea sana nilipoumwa, sijui Wastara kanisaidia, sijui kanisapoti, wanaumia. Wastara mi na yeye umri sawa, tuna mechi, tunaendana na Wastara.
Ndio.
Wewe unaweza ukaona hapo mi naweza kuwa kibenteni kwa Wastara.
Haiwezekani. Wewe hela unazo?
Wastara kaelewa Ngosha. Ngosha Zidon kaona mwenyewe Mamba 24, mwanaume mwenye msimamo.
Ndio.
Au wewe unaonaje?
Mimi naona Wastara ni omba omba, sasa inakuwaje wewe akulee?
Wastara hawezi kunilea mimi kwa sababu mwenyewe ana matatizo yake. Kwa mimi tunaweza kuishi kwa utaratibu fulani hivi ambao wa maisha kama wanavyoishi watu mume na mke.
Ndio.
Lakini hawezi mimi yule akanipelekesha pale. Ni mapenzi ya kweli.
Kweli kabisa.
Kwa sababu ukiangalia wengine wasema oh, Dudu Baya kachoka, anaumwa, hii afya mbovu, lakini mbona yeye kanielewa?
Safi.
Kanielewa, maana yake hapo ana mapenzi ya kweli. Kwa lazima mimi yule nimshike kweli kweli, na nitahakikisha yule anafurahi mpaka anajiona na miguu yote miwili.
Ndio.
Serious.
Unamwambiaje huyu anayeshika vichwa vya watu na kuondoka na nyota?
Nani we?
Si huyu nani wachafu?
Sasa masuala ya taharuki, unajua sasa hivi ushirikina mwingi sana. Ushirikina mwingi kwa sababu tabia za wabongo ni ubabaishaji. Kwa kila mtu anatafuta namna gani atapata umaarufu. Yawezekana hana chochote. Taharuki. Wala watu wampuuze tu waandishi. Wewe unamfuatilia mtu kama huyo. Haya, ilitokea juzi kati hapa eti nyeti zimepotea, nyeti hivyo nyeti zipotee uwe hai.
Hakuna.
Mimi nyeti zikipotea ziripoti kokote na kausha. Nimwambie nani nyeti zimepotea wakati napumua?
Kweli kabisa.
Huo ni ushamba. Unashikwa vitu, mtu akushike tu kichwa aondoke na nyota yako. Wewe anajua ulizaliwa lini?
Hakuna.
Ah, wewe Mamba 24 aje nishike mimi aone.
Msukuma.
Angumi moja tu.
Hatari sana.
Na karoge uchawi wake wote. Mimi nasema yule fala hana chochote.
Hakufikii.
Anifikii 24, nishapigwa vita sana. 24 mimi nimesingiziwa napiga wasanii wenzangu. Haujawahi kusikia?
Nimesikia.
Yote hayo ni pilika za kunishusha, kwa sababu Mamba 24 muda wote anajiamini.
Ndio.
Mimi ni Mamba
Dudu Baya.
Dudu Baya aka
Enzi na enzi. Ndio.
pua kama ngumi na kupenda tu.
Penda tu. Ngoma ilisumbua sana.
Acha, acha.
Ulijipatia mademu sana.
Mpaka leo mkoa wowote ikipigwa ile ngoma sema Dudu Baya. Show gani mimi naweza 24 niletee kijana yote anaye bang sasa hivi, alafu kamweke jukwaa moja na 24.
Hakuna.
Hafui dafu. Nakupenda mpenzi siyependa chapa, nakupenda mpenzi tikisa, mpenzi wa kweli tikisa, shari wa kweli wewe
Hatari sana. Ulisumbua.
wewe, hakuna ngoma kama hizo. Wanaimba nini Mombasa? Ama asi mambo ya kishoga.
Ndio kaimba hapo. Lakini anapiga hela.
Anapiga hela wapi? Ujanja ujanja tu. Hawa watoto wana mambo yao hawa. Watu wanavaa heleni, mapuli, wametoboa pua. Unafikiri ni jambo la kawaida?
Kuna vitu nyuma.
Mamba 24, tafute wakati mwingine.
Utatuchana.
Tafute wakati mwingine. Leo nilikuwa na Masharafu.
Masharafu akome mara moja kufuatilia mtoto wa watu. Gigy Money anatafuta pesa zake. Alianza kuuza chupi mtandaoni Instagram na zikakiki, na akawa mfanyabiashara mkubwa, mara akawa video vixen, mara msanii wa kuigiza, mara ana ngoma, anajitafuta. Sio yeye anatikisa maziwa, ziwa kubwa. Yeye alichukuliwa kama comedy au kama fulani hivi, kama kituko, akawekwa kwenye video pale, watu wakashangaa, hii ana ziwa gani huyu?
Kwa kilichofanya trend ni maziwa.
Ni ziwa
Ah, ile itakuwa ziwa Nyasa au Tanganyika.
lile, ziwa likija kushuka lile, na sijui atafanya kazi gani.
Atakuwa kashaisha thamani mjini.
Mimi bwana, nisiongee sana, ujumbe ushafika.
Kweli nashukuru sana kwa time yako.
Ya mimi ndo kiboko ya wajinga, narekebisha. Sema ukweli, ukweli ukulinde.
Na huo ndo hip hop.
Sawa kabisa. Ya, natamani sana watu wote wenye akili kama mimi wazungumze ukweli, wasianze tu kushabikia ugomvi sio kwa na maana, trending za kijinga jinga. Yaani mtu anatafuta nyota ya Gigy naye apitie humo. We hujaona kwamba anamtafuta Gigy ili apande? Anajua Gigy yuko juu,
Na Gigy hajajibu, angemjibu angempa kiki.
angempa kiki. Gigy ana akili. Gigy juzi tu kaenda Kigamboni Nolasco pale.
Na kaolewa sasa hivi, katulia.
Ya, Nolasco pale kapiga bonge la show. Show kali.
Ndio.
Sasa utaniambia nini Gigy?
Ah, safi. Basi.
Gigy ni Gigy Gigy Gigy. Acha Mamba 24 mimi naongeaga vitu vya kweli ujue, alafu watu hawaelewi ujue.
Tayari sana.